Mimi naitwa Boma Rabala, ni mkurugenzi wa wateja wadogo na wakati kutoka benki ya CRDB. Siku hii ya leo, sisi kama CRDB tunayo furaha kubwa sana kuwepo katika hili jiji la Mwanza, na lengo letu kubwa ni kuendelea kuhamasisha makandarasi na wazabuni katika huduma zetu mpya ambazo tumezizindua, ambazo zinawawezesha kuweza kupata mitaji ya kuweza kufanyia biashara pasipo kuhitaji kuweka dhamana. Kwa hiyo ni nafasi ya kipekee na tunashukuru sana sapoti kubwa tunayoipata kutoka kwa serikali na pia uongozi wa mkoa huu wa Mwanza, na tunamshukuru sana DC kwa kuweza kuhakikisha kwamba amekuja kutufungulia hafla hii ambayo tumeifanya leo hapa Mwanza. Na lengo letu kubwa ni kuweza kuangalia namna gani ambavyo tuna uwezo wa kuwasapoti wafanyabiashara hawa ili waondokane na changamoto ya mitaji. Tumekuwa tukishuhudia kwa siku nyingi kwamba wazabuni wengi na makandarasi wamekuwa wanashindwa kupata na kutekeleza kazi mbalimbali kwa sababu ya ukosefu wa mitaji. Kwa hiyo benki ya CRDB ambayo ni benki ya Kitanzania inayoendeshwa na management ya Kitanzania imeweza kutambua changamoto ambazo wateja wetu wanaweza kuzipata, na tukaamua kuja na product ambazo zinalenga mahitaji na kuweza kuwasapoti vizuri wa Tanzania ili waweze kupata huduma na kuweza kutekeleza miradi mbalimbali pindi wanapokuwa wamefanikiwa kupata mikataba. Kama ilivyoelezwa pale ndani ni kwamba ukiwa mteja na leo hii umefanikiwa kupata kandarasi, unachotakiwa kufanya ni kuja tu kwenye benki yetu kama ulikuwa wewe ni mteja wetu, na hata kama ni mteja wa benki nyingine unaweza ukafika kwenye tawi letu ukafungua akaunti na tukaweza kuelezea namna ambavyo unaweza ukafanikiwa kupata mkopo ambao hautahitaji riba ili uweze kupata mtaji wa kwenda kusapoti biashara yako ambayo unaifanya. Kwa hiyo tunaamini katika kujenga nchi na uchumi kiujumla, sisi kama CRDB tuna nafasi kubwa ya kuweza kuwasaidia wakandarasi wetu na wazabuni wetu ambao ni wazawa katika kutekeleza azma ya kuingia katika uchumi wa kati unaoshamirishwa na viwanda. Nadhani watu wote mnaelewa kwamba CRDB ni benki ambayo inajizatiti na imefanya kazi kubwa katika miradi mkakati. Watu wote mnaweza kuwa mnatambua kwamba katika siku chache zilizopita CRDB ilionyesha uwezo wake wa kufanya kazi katika na kampuni ambayo inajenga reli ya kati, yani SGR. Tuko pale tunashirikiana pia kwenye upande wa Julius Nyerere Hydroelectric Power kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza kupata umeme wa kudumu. Na hivi basi kwa namna hii tunawawezesha Watanzania wengi waweze kufaidika na hii mipango mkakati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata namna ya kuweza kujikwamua hasa pale wanapokuwa wamepata changamoto za kifedha.
Hawajawa na nguvu kubwa sana kama inavyotegemewa, lakini kwa hili ambalo CRDB imepanga kulifanya leo, inaonekana tutaenda kufanikiwa kwenye kuwezesha wazawa kwenye sekta hii ya ujenzi, na hii ni sekta muhimu sana kwenye uchumi wa taifa lolote lile, kwa sababu ni sekta ambayo inavutia mitaji mikubwa, lakini ina nafasi kubwa sana ya kugusa sekta nyingi, inatoa ajira nyingi. Kuna makusanyo mengi ya serikali za mitaa, kuna makusanyo mengi ya serikali kuu. Lakini ukitizama kwenye mnyororo wa thamani wa sekta hii ya ujenzi, unagusa karibu kila sekta. Ukichukua tu mfano wa eneo dogo kwenye site yoyote ya ujenzi, lazima kutakuwa na wasafirishaji wanaopeleka vifaa kwenye site. Lakini ukitizama ule usafiri wenyewe umegusa maeneo gani? Tafuta gari hiyo kama ni pickup, hata ikiwa ndogo, imeweka mafuta, imetumia vipuri, imetoka gereji, ambako gereji huko kuna vijana wetu. Lakini ukitizama vile vile kwenye mnyororo huo wa thamani, kuanzia huku kwenye gereji, lakini na kwingine kote huko, hata kwenye eneo ambako mizigo inatoka, hata kama ni duka la hardware, kuna mamalishe ambayo wanakula wabeba mizigo, dereva wa gari Kwenye gereji, mafundi gereji. Ni katika site hiyo hiyo moja ndio inasababisha muunganiko wote huo. Achilia mbali ukienda kwenye site zenye ukubwa wa kati au kwenye maeneo yenye kandarasi kubwa zaidi, na hivyo hivyo kwenye ngazi zingine. Kwa hiyo mimi niseme CRDB Benki kulenga eneo hili, sisi kama serikali hatuna namna, lazima tuwaunge mkono, kwa sababu mwisho wa siku itasaidia sana serikali kwenye ajenda zake za kuleta maendeleo kwa mtu mmoja mmoja kama wamiliki wa makampuni, lakini kwa jamii nzima. Nitoe rai kwa wakandarasi, kwa sababu na mimi kutokana na nafasi yangu, na nitakuwa nazungumza kwa niaba ya wenzangu wengi, singewezekana wote tuwe hapa. Tunahitaji nidhamu sana kwenye kazi zetu. Kuna makandarasi wengi sana wazuri, lakini kuna wachache wetu wanatuchafua, na wakati mwingine hata taasisi za fedha zinaongeza makato na charges kwa sababu ya hizo riski zilizopo. Kwa pamoja na kuja kwa product hii mpya, lakini tunategemea product hii itatumika kwa uadilifu, kwa sababu itataka kuwa na mikataba ambayo inaithibitishia benki kwamba fedha yake haitapotea. Kwa hili ni la msingi sana, lakini tuzidi kuboresha kazi zetu, quality ya kazi zetu, tuzingatie zaidi ubora wa kazi ili tuendelee kulishika soko kwa nguvu zaidi. Lakini vile vile niwapongeze sana CRDB kwa kuingia kwenye Green Climate Fund. Ni mafanikio makubwa. Najua mchakato ulikuwa labda mrefu na mgumu, kwa sababu si kitu rahisi sana kwenye mambo haya ya kimataifa. Kuna vigezo vigumu kidogo. Haiwezekani CRDB iwe benki ya tatu Afrika kwa sababu tu ya kuwa ya tatu. Inawezekana walikuwepo wengi waliotaka, lakini vigezo vikawaacha. Kwa hiyo nirudie tena kuwapongeza sana CRDB kwa kutuwakilisha vema